Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante, ila mi sikai.
Kwa nini tena? Karibu keti.
Kuna jambo limenileta.
Oh, jambo gani hilo?
Leo wakati nikipita huko juu, kuna tukio nimeliona ila mi sijalipenda.
Ehe, tukio gani uliloliona?
Kumbe Matata ni jambazi.
Matata ni jambazi?
Ndiyo, maana wakati nikipita huko juu nimewaona na wenzake wakiwa wamembeba mzee wako na kumuingiza kwenye nyumba fulani.
We binti, ina maana unataka kuniambia unajua ni wapi mzee wangu alipofichwa?
Ndiyo, mi napafahamu.
Sikiliza. Ili swala kuna mtu mwingine umemwambia tofauti na mimi?
Hapana, nalijua mimi tu na wewe.
Okay, vizuri. Sasa kuna mtu ngoja nimpigie simu alafu uje tupeleke ile eneo, sawa?
Sawa.
Kuwa na amani mzee wangu, maana sisi hatuwezi kushiriki dhambi isiyotuhusu. Huyu mwenzetu anasumbuliwa na tamaa tu.
Nitawashukuru sana vijana wangu, na kama nikikutana na familia yangu nikiwa salama.
Ondoa shaka mzee, inatakiwa utoke ukiwa salama salimini, na adui yako inatakiwa akamatwe akiwa na vithibitisho tosha juu ya hili alotaka kukufanyia.
Sasa tutamkamata vipi huyu mtu bila vidhibitisho? Maana naona ni kazi ngumu kidogo kumkamata huyu mtu na vidhibitisho.
Hiyo kazi mzee wangu tuachie sisi, maana hata yeye tumemdanganya hujazinduka, na ndio maana hatukumruhusu aingie humu ndani.
Unajua huyu kijana Matata amekuwa ni matata kweli katika kijiji hiki. Yule mwanamke mke wake na Gomba amekuja kwangu akaniletea taarifa kwamba anawasumbua vya kutosha. Kwa hiyo nimeona nije nikushirikishe wewe kama mwenyekiti wangu ili tupate kulitatua tatizo hili. Kwa hiyo tufanyeje ili tupate kulisolve na amani iendelee kupatikana katika kijiji hiki?
Mke wa mzee Gombo, huyu mama anaishi hapa chini?
Ndiyo.
Ina maana ameleta kesi tena kwa mara ya pili kwako? Huyu Matata amekuwa ni nani? Matata, Matata, imekuwa matata, matata. Safari hii swala hili sitokaa nilifumbie macho.
Mwenyekiti, mimi ndio maana nimeona nilete taarifa kwako, lakini huyu pia anaweza kapatiwa dawa. Mimi cha kukushauri, embu itisha uongozi wa halmashauri yako, tuje tukae tuyazungumze. Huyu Matata lazima tunaweza tukamfanyia lolote, na hakika tunaweza tukamweka katika usawa.
Wewe niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Hakuna shida.
Vipi? Mbona umechelewa sana? Hili jambo inatakiwa liishe mapema kabla jua halijazama.
Ndugu yangu, ni sawa, lakini naomba tu kwanza tusameheane tu kwa hili. Umeona? Na huyu binti anajua ni wapi mzee alipofichwa.
Binti, una uhakika na maneno yako?
Kaka, nina uhakika kwa asilimia zote.
Sikia?
Sawa, vizuri. Mimi nilikuwa naomba nishauri kitu tu.
Kitu gani tena?
Kabla tujaondoka, nilipendekeza tupite kwa Matata.
Unahisi hiyo inaweza kuwa ni njia sahihi? Maana pale ni kwake. Tunaweza tukaenda akatuona tu mwisho akatukimbia. Tunaweza tukawa tumepoteza tageti yetu.
Hapana, nyinyi twendeni. Mimi najua ni nini nitakachokifanya.
Dada, ni bora tu ukaniambia ukweli. Shemeji amefanya tukio gani? Na unavyoendelea kunificha, tayari maneno mtaani yamezagaa.
Mdogo wangu, unahisi mimi naweza nikaa naficha uovu wa mume wangu?
Na nikufiche ili iweje?
Na hata kama ukimficha, sisi wote tayari tunajua ukweli. Yesu alijaribu kufanya tukio la kumuua mzee Gombo. Hivyo basi, hapa lazima sheria ifuate mkondo wake.
Hey. Hello? Yes, nakusikia eh. Hey, kaka nakusikia vizuri. Ndo mimi. Ya, naweza kufika kaka. Nakusikia vizuri tu. Eh. Ehe. Haina shida. Haya, sawa sawa. Okay. Sawa.
Vipi, umepata taarifa gani?
Ni namba ngeni lakini inanitaka nifike eneo ambalo tulikuwa tumepanga kufika.
Basi sawa. Nadhani hakuna muda wa kupoteza, tuondoke.
Ni kweli tungewahi, maana wanaweza kama sehemu ya tukio aliyokuwepo.
Nadhani hakuna la ziada.
Lakini anasema kwamba tunatakiwa tufike na mwenyekiti wa mtaa pamoja na askari.
Unajua sasa mimi nimeona kuwa nitaingia kwenye matatizo ambayo hayanihusu. Huyu jamaa Matata anataka kuniweka kwenye matatizo ambayo mimi naona hayanihusu. Hapo mwanzo tulifanya tukio likaisha. Sasa leo kafanya tena tukio lingine ambalo naona litanipeleka pabaya.
Matata?
Ndiyo mama,
Kwa nini?
ana tamaa sana Matata. Amemteka mzee Gombo.
Mzee Gombo?
Ndiyo mama,
Kwa nini?
ana tamaa sana Matata.
Kwa hiyo
Anataka amsainishe mashamba yake mzee Gombo yaonekane kwenye, amsainishe kuwa ameyanunua. Ukifikiria hili jambo hata likitokea kwetu si zuri, na si tumeplani na rafiki yangu Maduhu tumtelekeze huyu Matata.
yule Maduu,
Maduhu tumeplani ndio tushirikisha tukiwa wawili. Sasa tukaona hili jambo sio jema, na sisi tukatumia akili. Matata tumemdanganya tuko pamoja naye. Sasa Maduhu tumepanga na taarifa hizi tumeshazipeleka kwenye uongozi. Muda si mrefu Matata atakamatwa.
mwanangu, hawa watu achana nao, utakuja kufungwa.
Ndiyo mama.
We makini, jambo hili litakupeleka babaya.
Sawa mama, nimekuelewa. Huyu Matata anataka kuleta mambo ya huko mjini alikotoka, na sisi hatuko tayari.
Na wewe we makini, hali ya sasa imekuwa mbaya.
Ndiyo mama. Sawa. Nakuelewa mama.
Masomo yako umalize vizuri, unasikia?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Mimi hakuna nachowaza kingine tofauti na masomo mamangu. Nawaza masomo tu basi. Kuna kingine mamangu.
Soma mwanangu.
Nimekuelewa mama.
Namsikia mdogo wako, mzingatie maisha.
Ndiyo mama.
Hali ya sasa imekuwa mbaya wanangu.
Baba, nimekuja kwenye swala la mme wangu na Bwana Matata, kwani limefika kwenye uongozi ni muda mrefu, sijui mnalifuatiliaje.
Mama, nafikiri ili swala ulileta hapa kwangu kama kiongozi, lakini lile tatizo lilikuwa ni kubwa. Lilipofika hapa nikaona kulitatua bila uthibitisho yanakuwa ni mambo mengine. Nikaona ni afadhali nilipeleke kwenye uongozi wa serikali ya kijiji kwa mwenyekiti. Kwa hiyo mama, swala hili tunalishughulikia kwa undani zaidi, liko ofisini kwa mwenyekiti.
Ila baba, ili swala limekuwa ni la muda mrefu, kwani mimi na Bwana Matata hufika nyumbani na kututukana mabarabarani, kutudhalilisha. Huwa linaniumiza sana kwenye moyo wangu.
Mama, si wewe tu, hata mimi linaniumiza roho yangu. Huyu bwana Matata amekuwa kweli ni matata, na watu wote imeonekana kuwa ni kero kwake. Kwa hiyo hili ndiyo maana limeenda ofisi ya serikali ya kijiji, na muda wowote hili tunaenda kulimaliza kabisa.
Halo? Sawa. Baba, nimepokea simu ni ya muhimu. Naondoka, ila baadaye nitarudi.
Mama, usiwe na shida, rudi.
Hoja.
Ndiyo mchungaji, karibu.
Asante sana mtumishi. Sasa nimekuja hapa, kuna vitu nataka tushauriane. Kuna maneno ambayo unayosikia huko mitaani yanazungumziwa juu yako, sijayapenda. Sasa nikaona mimi kama mchungaji, kwa nini nisije nionane na wewe niweze kukushauri uweze kurekebika, ikiwezekana umrudie Mungu wako. Wewe ni kijana mzuri, sisi sote ni watoto wa Mungu. Mungu anasema hata kama ungekuwa na dhambi gani, ukimrudia Mungu anakusamehe kabisa dhambi zako zote na unarudi kama watu wengine. Kwa nini usitulize akili zako? Kwa nini usimrudie Mungu wako? Tena ikiwezekana mimi nikukaribisha kwenye kanisa langu, uwe muumini wangu, itapendeza sana mtumishi.
Endelea. Endelea mtumishi, nakusikiliza.
Sawa. Hupaswi kuzungumziwa na kila mtu na kila mtu. Hiyo sio sifa nzuri, na Mungu hapendi.
Mtumishi, labda nikuulize swali hili moja. Wewe umekuja, umegonga hodi, nimekukaribisha, nimekupa kiti, umekaa, nimekusikiliza. Sasa sijajua pointi yako ni nini. Niachane na njia zipi ambazo sio nzuri? Sijakuelewa ujue.
Haipendezi. Kila kona, kila kona mtu anakuzungumzia wewe, kila kona mtu anakuzungumzia wewe. Alafu cha ajabu wanakuzungumzia si maneno mazuri, kila mmoja analalamika juu yako.
Wewe huyo Mungu ulishawahi kumuona?
Hapana,
Hujawahi kumuona. Sasa kama huyo Mungu hujawahi kumuona, kilichokutoa huko ulikotoka mpaka hapa kwangu na kuja kunishauri ni kipi? Mungu hujawahi kumuona, unaniambia nimrudie Mungu wapi? Wewe si unafiki? Alafu wewe ni mchungaji, sijui mtumishi wa Mungu, mambo ya mtaani yanakuhusu nini? Kama sio umbea huo ni nini? Watu wanawezaje kukufuata wewe kukulalamikia? Kwani jamani hakuna balozi? Uchawi wenu mmekaa huko mmejadili, mmeona utoshi, wameona wakutume wewe sasa, si ndio? Umetumwa, umetumwa.
mimi sijatumwa. Mimi kama mchungaji ni wajibu wangu wa kumfikia kila mtu.
Nakwambiaje?
Mimi sijatumwa,
Umetumwa bana, si umetumwa na mzee Gombo? Au unataka kunifanya mimi mjinga, si ndio? Toka kwangu bana, toka bana.
lakini sijaja kwa sababu ya ugomvi.
Unasemaje?
Kijana,
Wewe unaniita kijana, wewe una uzee gani wa kuniita mimi kijana?
wewe si bure wewe. Wewe utakuwa na mapepo.
Naomba tuheshimiane, sawa? Naomba tuheshimiane. Unaniambia mimi na mapepo mimi?
Ndiyo, na mapepo.
Mimi? Kati ya mimi na wewe nani ana mapepo jamani? Mchungaji umekondeana, wenzako wako mjini wanatafuta hela, wamekuza matumbo, wewe umeng'ang'ania tu kijijini. Wewe si umerogwa wewe? Jamaa, si umerogwa na kuuliza? Toka kwangu. Mimi nikajua labda umekuja Matata, naomba unisaidie shilingi 10,000 au nisaidie lile shamba lako la kule nilime. Unakuja kuniambia kunicontrol. Wewe kama nani wewe? Kama nani?
Boni, kwa nini unashindwa kulihandle ile swala linaloendelea? Umeshindwa kweli kulimudu ile swala likaisha? Sawa, wewe haukuwepo hapa kijijini, lakini ulishafika na umeshajua nini kinaendelea. Hivyo nakubaliana kabisa na hili swala, wazazi wako wanatukanwa, wanafedheheshwa mbele yako. Mimi inaniuma Boni, inaumiza sana. Mimi Matata nilimfuata, nikajaribu kuzungumza naye, lakini hakunielewa. Nilichoambulia ni kutukana matusi ya ajabu na kunifukuza. Kwa nini nakuwa hivyo? Matata yule ni kijana mwenzio, unaweza ukakaa naye chini ukazungumza naye mkamaliza, kuliko kuendelea kwa hii hali inayoendelea. Haikuumizi kweli?
Mimi nahisi kwamba haujaumizwa na ile tukio, Sio wewe tu, au sio kwamba wameumia wazazi wangu tu, hata mimi limeniumiza na kunifedhesha pia. Naumizwa sana na hii hali, hususan pale anapokuja nyumbani anawatukana wazazi wangu nikiwa namuona. Namtukana mama yangu, anamtukana baba yangu. Sipendi. Alafu kifikiria mimi ni kijana mtu mzima pia mimi najitambua. Nilijaribu kumfata Matata ili tuongee, tujue nini tatizo, tuyamalize. Matata hakutaka suluhu. Hata mimi pia alinitukana sana. Mwisho wa siku alinifukuza tena kwa panga. Hiyo hali iliniumiza sana. Niliona mwenzangu ndio hataki suluhu.
Hili swala limeshakuwa kero hapa kijijini. Mimi nimefuatwa na waumini, nimefuatwa na mwenyekiti. Kila kona ni Matata, kila kona ni Matata, Matata, Matata. Kila mmoja anayekuja anazungumzia Matata. Mimi kama mchungaji inaniuma, na ndio maana naamua kuchukua jukumu la kulifuatilia hili swala ili nijue jinsi gani ya kuweza kulimaliza. Ndio maana nikaamua nikufuate wewe ili na wewe ujaribu kuzungumza na Matata ili swala hili liishe, familia ikae na amani, kijiji kikae na amani.
Mimi naweza kufanya jambo, lakini nasubiri tu muda uzungumze, kwa sababu unapoenda kumkamata mhalifu wako lazima uwe na thibitisho tosha. Siwezi kusema Matata akamatwe kwa sasa, kwa sababu kuna vitu bado havijawa sawa. Acha tu muda ukifika, kila kitu kitazungumza.
Sawa, ni kweli. Alafu ukizingatia wewe ni askari tayari.
Ni kweli unavyosema kwamba mimi ni askari, ndio nina uwezo wa kumkamata na kumweka ndani, lakini kwa jambo kama hili lazima busara itumike. Ndio maana nilimfuata ili tuzungumze. Kwa hiyo sikutaka kukurupuka tu, kwa sababu basi mimi na cheo hicho nimkamate tu na kumweka ndani. Lazima uangalie pande zote mbili. Kutoka nimekuja hapa kijijini hizi wiki mbili hizi, na hii hali ndio ikuta, kwa kweli unajua huwezi kuwa, yani huwezi kutumia tu cheo chako ukawa unafanya vitu bila kufikiria. Mimi ni askari ndio, na yule Matata ni kijana mwenzangu ujue. Nilivyomfuata tukazungumze, nilitaka tu tuyamalize, kwa sababu unaweza kumkamata mtu kwa umemharibia mwelekeo wa maisha yake. Kwa upande wangu ili swala litaisha muda si mrefu, litafika mwisho, kwa sababu hata mimi nilivyofika kweli sikupenda, na nilijaribu kukaa na kuangalia, nilijaribu kupima uzito ili nione mwenye tatizo ni nani. Nilijaribu nikae nao wote chini, yani kae na mzee wangu, nikae na yule jamaa, lakini yule jamaa hataki suluhu. Na tayari mimi mzee nilishazungumza naye akaniambia kwamba yeye hana matatizo, lakini yule jamaa lengo ni kumdhulumu mzee wangu shamba. Lakini sasa da.
Kijana, ni huyu bwana Matata nayemfahamu mimi au ni Matata mwingine?
Mwenyekiti, katika kijiji hiki kwani tuna Matata wangapi? Matata huyo huyo unayemfahamu wewe.
Hapana, sijaamini akili yangu wala sijaamini macho yangu. Hebu nisikilize kwanza. Tambua kabisa kwenye kijiji hiki kuna Matata mmoja tu ambaye ni Matata unayemfahamu wewe na unayemfahamu mimi. Sasa nakuuliza, ni Matata mwingine au ni Matata nayemfahamu mimi na wewe?
Mwenyekiti, sasa ni Matata wangapi hapa kijijini? Matata huyo huyo.
Hivi
Huyu Matata amekuwa nani mpaka anataka tumsujudu hapa kijijini?
Tumsujudie mara ngapi mwenyekiti? Tayari tushamsujudia, maana uongozi umeshindwa kusimamia hili. Na sisi itafikia hatua tuwalaumu nyinyi viongozi. Hamfuati wajibu wenu. Yani sioni kazi yenu mnafanya kipi? Yani sielewi. Maki mmenyamaza, tumefumba macho kabisa. Yani hamuoni. Yani mnaona shwari kabisa anavyofanya vituko vituko vyote hapa. Tutawarushia lawama nyinyi viongozi.
Hapana, hatujakaa kimya. Bwana Matata katika matukio aliyofanya nyuma, takriban miezi miwili iliyopita nyuma, kwa hili sasa sintokuwa tayari kukaa kimya nikanyamaza kimya. Lazima sheria ichukue mkondo wake.
Mwenyekiti, mshachelewa tayari. Utampeleka mpaka lini? Imekuwa ni tabia yake sasa.
Huyu kijana kuna pepo limemkumba toka baba yake aondoke duniani. Sasa kwangu ni kosa la nne au ana kesi ya nne kwangu.
Mwenyekiti, itafikia sisi wananchi tulete lawama kwenu za kuwalaumu kwamba hamsimamii majukumu yenu.
Lakini hebu ngoja tusipelekee sana malalamiko kwa Bwana Matata. Hebu tukaridhishe kwanza akili zetu na macho yetu kwamba ni kweli tukio kalifanya.
Mwenyekiti, mimi nakwambia nimemshuhudia kwa macho yangu mawili. Utaamini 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 mpaka namna gani? Nimemwona mimi kwa macho yangu.
Huyu anapaswa aondoke kwenda jela.
Nimemshuhudia mimi.
Lazima sheria ifuate mkondo wake. Na wewe mbona umechelewa sana?
Samahani mheshimiwa. Nilikuwa najiweka sawa. Maana mimi nataka leo kijana huyu nikamgonge virungu kabisa.
Swala hili sio la kupotezea muda. Hebu tuondoke
bwana.
Jamani, nashukuru mmefika. Mimi ndio niliyewaita. Mwenyekiti, mtuhumiwa wetu ni huyu hapa. Kazi kwako.
Huyu sheria lazima imwajibishe, kwa sababu jina la Matata sasa limekuwa kero hapa kijijini. Maana tukiruhusu watu wa aina hii watatuharibia kijiji.
Shemeji, kumbe hii ndiyo michezo yako. Haya sasa, za mwizi ni 40, siku imewadia.
Mume wangu, nilikwambia dhuluma sio kitu kizuri. Ona sasa tamaa zako leo zimekuponza. Kwa nini huliziki na ulivyo navyo?
Matata kijana wangu, siamini kama umefanya tukio hili. Mke wangu, haya ndiyo yaliyonikuta.
Hapana mzee wangu, lakini
Matata, wewe hupaswi kujitetea kwa lolote. Ulidhani uliokuwa ukiyafanya, sisi tutakuunga mkono. Sasa sheria itafata mkondo wake.
Na huyu ili tumsamehe na ili aonekane amerudi kwenye mstari, kwanza aiombe msamaha familia hii.
Balozi, mwenyekiti, naomba mnisamehe. Mzee wangu, naomba unisamehe sana. Sikujua nilichokuwa nikikifanya. Ni tamaa tu na shetani. Lakini ninakiri kuwa nimekosa, sitorudia tena. Naombeni mnisamehe mwenyekiti, sitorudia. Mzee wangu, please, naomba mnisamehe. Boni, mama, naombeni mnisamehe, sitorudia tena. Najuta kwa kile ambacho nimekufanyia. Hakika ni shetani tu mzee wangu, sitorudia.
Mwenyekiti,
Naam.
Ni kama kweli ameomba msamaha, nimemsamehe. Kijana wangu, mke wangu na wote mlioko hapa, ninaomba mumsamehe kama jinsi ambavyo nimemsamehe.
Wanakijiji wenzangu kwa ujumla tuliohudhuria katika kikao hiki, mimi nadhani mwenzetu tumemsamehe kwa moyo safi kabisa, na yeye ajisikie kabisa kwamba tumemsamehe kwa dhati, asiwe na kinyongo na sisi, maana hapa tulikuwa tunarekebishana tu ili tuishi naye vizuri. Hivyo basi mimi nimshauri mwenzangu na ndugu yetu aishi kwa amani kabisa Na pia awe amerekebika ili hizi tabia zisijirudie tena. Mimi nadhani yangu katika kikao hiki wazee na mliohudhuria wote ni hayo tu.
Mwenyekiti, mimi niseme asante kwa sababu ni jambo jema ulilolifanya. Na hisi kwa hili hakuna shida, limeisha na kijana amejifunza.
Lakini kabla halijaisha, Mzee Gombo, Mama Boni na wanakijiji wenzangu kwa ujumla, kwanza niwapongeze sana. Mjumbe hana makuu ambaye ndo balozi wetu. Kijana huyu alifanya tukio na jaribio baya zaidi la kutaka kuua nafsi isiyokuwa na hatia. Pamoja na kuwa Mzee Gombo amesamehe, na naamini na wanakijiji wenzangu mmemsamehe, lakini huyu sheria lazima imwajibishe. Na moja ya hii, kabla ya sheria zingine sijamchukulia zaidi, siku 7 kuanzia sasa, ofisi ya kijiji ni chafu. Kunahitajika dawati kwa ajili ya watu wanaohitaji mahitaji ya ofisi wasaidiwe, na ihitaji ndani ya siku 7, na ofisi iwe safi. Na bado hajanithibitishia kuwa hili swala limemuingia na limemuuma. Nitaliamini vipi? Ni baada ya siku 7 kuwa zimekwisha. Mimi niwapongeze sana na Mungu akubarikini sana. Kijana huyu anatakiwa aige mawazo na afuate mienendo ya kijiji hiki kama tulivyokuwa tukiishi zamani. Mzee Gombo,
Naam.
pole sana, ulikuwa umezikwa mzee wangu,
Ndio hivyo.
lakini Mungu hakutaka hivyo. Tamaa tu ya vijana wetu imekuwa namna hii. Umeishi na mzee wake hapa kijijini bila bugdha yoyote. Leo ametoka na kale ka ustaarabu ka mjini, amesahau vyote hivi. Matata, ninakufunga, lakini nakufunga kwa mtindo huu. Sikwambii ni hukumu ya aina gani. Kuanzia sasa, siku 7 mbele, nahitaji ofisi, naitaka wala sihitaji, naitaka iwe safi. Nahitaji dawati la watu wanaohitaji mawazo ya ofisi, naitaka. Asanteni sana.
Mwenyekiti na wanakijiji wenzangu wote, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu, ila natoa angalizo kwa huyu kijana Matata. Naomba iwe mwanzo na mwisho, ila mimi na familia yangu tumemsamehe kuanzia leo hadi kesho. Hatuna